Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda, yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, Roho huyo Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo Kanisa Takatifu Katoliki linatufundisha sifa na utukufu ni kwa Mungu tu. Imani yetu lazima ijikute katika kumtukuza Mungu na sio katika kujitukuza sisi wenyewe. Mara nyingi tu watu wengi wanajitukuza, watu wengi wanajisifia, watu wengi wanatangaza mema waliotenda ndani ya kanisa, wanatangaza mema waliowatendea maskini na wanyonge. Katika somo la kwanza, baada ya akina Barnaba na Paulo kumponya yule kiwete alipotaka kuwarudishia shukrani na kuonesha kuwa ni wao waliomponya, tunaona mitume wanakataa na kuonesha kuwa ni Mungu tu aliyetenda mema hayo. Nikinukuu Takatifu Paulo alisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi ni wanadamu tu kama nyie. Maana yake mema aliyotenda siyo yeye, alitumika kama chombo, hastahili kupewa shukrani, lakini sifa itolewe kwa Mungu. Hapa inadhihirisha wazi au ni dhihirisho tosha kwa Mungu ndiye mtendaji mkuu wa hiyo muujiza na si wao wenyewe. Tunajiuliza, mara ngapi wengine wakitenda machache tu wanataka watu watambue kwamba ni uwezo wao, ni kwa nguvu zao, na wanaalika watu, njooni kwangu mpate uponyaji, njooni kwangu muone miujiza. Miujiza hii anafanya Mungu mwenyewe na sio binadamu. Ni katika hii Yesu alionyesha kuwa tujifungamanishe na yeye na Baba ili wafanye maskani kwetu. Tusijitukuze katika utume wetu, tumtukuze Mungu na tuwache watu wamtukuze Mungu. Tunapata haya katika jamii yetu. Muumini anaweza kujikweza akisema, bila mimi kanisa haliendi, tutagoma kuchangia, tutagoma kutekeleza mambo ya kanisa. Kumbuka, unamfanyia Mungu na unamtukuza Mungu mwenyewe. Katekista anaweza kujikweza na kujichukulia kwamba ni Mhamasishaji mkuu. Bila yeye padri au uchungaji wa parokia haliwezi kuendelea. Kumbe yote ni kwa mapenzi ya Mungu na tunastahili kumpa Mungu tu utukufu. Walokole mara nyingi wanafanya miujiza na wanaalika watu wafanye miujiza, watu waende wakaone wanaofanya, kumbe kujitukuza. Tunastahili kumpa Mungu tu utukufu. Wapo watu wanaosubiri kusifiwa, kutukuzwa kwa wanavyofanya utume. Wanatamani wawe miungu mtu, wanatamani kutukuzwa na kila mmoja, wanatamani kupata umati wa watu ili wasifike. Nia ni ubinafsi huu, kutafuta hela, kutafuta umaarufu. Tunastahili kumpa Mungu tu utukufu. Watu wanatafuta nguvu hata kwa waganga. Wengine unasikia wameenda ku Nigeria kutafuta nguvu ili watende miujiza mengine mengi. Kumbe tunastahili kumpa Mungu tu utukufu. Kwa hali hii wanachukua nafasi ya Mungu. Hawako tayari kurarua nguo zao, yaani kuachilia utukufu na kujishusha kama walivyofanya mitume Paulo na Barnaba. Tuombee viongozi wa kanisa waweze kumshuhudia Kristo mfufuka kwa makuu yanayotokana na imani yetu ndani ya kanisa hili moja takatifu la mitume. Tuombee waumini wote ili wawe na imani thabiti kwa Mungu, sio kwa binadamu wenzao. Tuombe ili wote tuwe wanyenyekevu mbele ya Mungu na tutambue kwamba bila Mungu hatuwezi chochote. Ni kwa nguvu zake tu yote yanatendeka. Tuombee umoja wa kanisa ili tudumishe umoja huu ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Leo mlikuwa na Padre John Chrysostom Otete wa Jimbo Kuu la Songea. Mungu awabariki na tumsifu Yesu Kristo.